Muungano wa wahubiri kutoka Kisii umepinga vikali mpango wa wawakilishi wadi kupitisha mswada wa kutoza ushuru makanisa yanayoendesha shughuli ya kesha na mikutano ya hadhara. Wakizungumza mjini Kisii baada ya kufanya mkutano wa pamoja, wachungaji hao wanasema mpango huo unaenda kinyume na katiba.
The British High Commissioner under Swiss Multiplication Center.
We are certain, therefore, that there is an intent to openly and secretly abuse and fight this spirit by the county government of Kisii, sneaking very punitive tax measures against the principle of freedom of worship that includes crusades and permits for Christian power nights, commonly known as keshas. We condemn with the strongest terms possible.
Nasi kama kanisa la Yesu Kristo tunadai uhuru wetu wa kuabudu, iwe ni usiku na mchana. Na pia tunaomba kwamba kaunti yetu ya Kisii ikubali ya kwamba kuna tofauti ya kesha na makelele. Tunajua kwamba makelele ni mambo yanayohusika na mambo ya neema.
We also reduced, we actually scrapped off the plans, the money that people pay for plans for churches. So whoever is going to construct a church in Kisii County will not be paying for plan approvals. It will be free. So in one way or the other, we're also encouraging people to construct churches and also worship because it's their right. So the issue of the church tax, as has been put clearly by my colleagues here, it is not there.